Mmoja kati ya maajabu makubwa ya dunia ni ile simulizi ya msitu wa Amazon. Msitu huu umebeba viumbe wa kila aina ikiwemo wanyama mbalimbali, ndege wa kila aina, samaki namna tofauti na hata binadamu. Makabila kama vile Yanomami na Kayapo ni moja kati ya binadamu wanaoishi katika msitu huu. Je, msitu huu ulipataje jina lake? Au msitu huu wa Amazon unapatikana nchi gani? Na ni viumbe wapi wanaoishi katika msitu huu? Naamini kuna maswali mengi unayojiuliza kuhusu msitu wa Amazon. Bila shaka nimefanya utafiti na nipo tayari kukueleza kinagaubaga kuhusu mambo usiyoyajua kuhusu msitu huu wa Amazon. Kabla sijakupeleka kwenye simulizi hii, makala haya yameombwa na mtazamaji wangu kutoka Musoma nchini Tanzania, anaitwa Steven Charles. Bila shaka jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Aya, twende pamoja. Jina Amazon lilitumiwa kwa mara ya kwanza na mvumbuzi Muhispania Francisco de Orellana mwaka wa 1541. Orellana alikuwa akitafuta dhahabu na viungo katika eneo ambalo kwa sasa ni eneo la Peru. Orellana na walinzi wake walipofika kwenye msitu huu walikutana na wapiganaji wa kike wakali ambao aliwaita jina Amazons baada ya mashujaa wa kike wa hadithi za Kigiriki. Jina Amazon lilitokana na neno la Kigiriki Amazonas linalomaanisha bila matiti, kwa sababu iliaminika kwamba Amazons walikata titi moja ili kurahisisha upigaji mishale. Mzee mzima Orellana aliupatia mto unaopita kwenye msitu huu jina la Rio de las Amazonas, yaani akimaanisha mto wa Amazon. Leo msitu wa mvua wa Amazon kama wanajiografia wanavyoita The Amazon Rainforest ndio msitu mkubwa zaidi wa mvua ulimwenguni na unaenea zaidi ya kilomita mraba milioni 7 na unaenea nchi 9 za Amerika ya Kusini. Sehemu kubwa ya msitu huu upo nchi ya Brazil, huku asilimia 58.4 ya msitu huu ipo katika mipaka ya nchi ya Brazil, huku Peru ikiwa na asilimia 12.8, Bolivia asilimia 7.7, Colombia asilimia 7.1, Venezuela asilimia 6.1, Guyana asilimia 3.1, Suriname asilimia 2.5 na French Guiana asilimia 1.4 na Ecuador asilimia 1 pekee. Kama nilivyoeleza hapo juu, mto mkubwa wa Amazon unapita katika msitu huu. Na mto huu umebeba viumbe wa hatari kama vile mamba, majoka makubwa aina ya anaconda, wale samaki wenye meno makali aina ya piranha. Katika mto huu kuna aina ya samaki wenye nguvu za umeme, bila kusahau vyura wenye sumu kali. Mto huu ndio mto mkubwa kwa ujazo wa maji kuliko mto wowote duniani na una matawi yanayofikia 1000. Maji ya mto huu yanatiririshwa kuelekea bahari ya Atlantiki. Katika eneo la msitu huu kumekuwa na uwepo wa mvua kubwa sana, ambayo mvua hii inatumika kwenye kilimo katika nchi kama vile Brazil. Kutokana na uoto mkubwa katika msitu huu wa Amazon, sio rahisi mtu kutembea kwenye msitu huu. Miti ya msitu huu imeota kwa pamoja na ni mirefu sana, na hii inatengeneza mfano wa dari ambao kwa kitaalamu huitwa canopy. Dari hili huzuia mwanga wa jua kupita hadi sehemu ya chini ya msitu huu, ambapo husababisha giza kubwa na mwanga hafifu. Na hapa ndipo wanyama wakali kama vile nyoka aina ya anaconda na chui, ambao hii huwa sehemu yao ya kuwinda katika msitu huu wa Amazon. Msitu huu umegawanyika katika sehemu nne kuu, ambapo kuna sehemu ya kwanza, Ya forest floor ambayo nimewaelekeza hapo juu ni sehemu ya chini ya msitu huu. Sehemu ya pili ni understory layer. Hili ni eneo ambalo hutawaliwa na mwanga hafifu. Wanyama kama vile nyani, tumbili hutawala maeneo haya, huishi maeneo haya, na hapa ndipo wanapata chakula na kuishi. Wanyama katika sehemu hii wanaweza kufikia sehemu ya juu kwenye dari ya msitu huu. Sehemu ya tatu ni sehemu ya canopy layer, ambapo sehemu hii ndio yenye chakula na mara nyingi ndege hujenga viota vyao katika maeneo haya. Jamii ya nyani na tumbili vile vile huishi maeneo haya ili kuepuka wanyama kama vile anakonda na chui ambao wanawawinda. Sehemu ya nne ni ile ya emergent. Hii ni sehemu ambayo mwanga wa jua hufika kwa urahisi, na hiyo ndiyo sehemu ya juu kabisa ambayo mara nyingi tunaiona kwenye picha na video mbalimbali. Jambo la mwisho, kama nilivyowaambia hapo juu, kuna jamii ya watu wanaoishi katika misitu ya Amazon. Jamii kama vile Yanomami na Kayapo wametawala maeneo haya. Watu hawa hawana uzoefu kabisa na jamii kama yetu ya huko nje. Wao hawanafahamu kama kuna shule, barabara, magari na mambo mengine ya kisasa. Msitu huu kwa siku za hivi karibuni umepitia changamoto nyingi. Changamoto kama vile kuchomeka kutokana na shughuli za kibinadamu, binadamu kukata miti na kuingilia maeneo ya msitu huu. Mimi nafikia tamati hapa na kutakia wakati mwema wewe mtazamaji wangu. Nimeandika na kusimulia makala haya. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Nachokusihi usisahau kusubscribe, kuturn on notification bell ili uwe wa kwanza kutazama makala yangu. Mwambie mwenzako amwambie mwenzie kwamba chaneli hii ipo.